From Wareng High School.
Kinakas kowo marabusi king'wanit batet kinasis kowo mero.
Hapa ndani kila mtu wako. Wakristo, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Waislamu, salamu alaikum. Alafu sisi wenye hatuna pa kwenda, hamjamboni. Unajua sio walimu wote ndio wanajua dini zenye ziko Kenya. Juzi tuliletewa mwalimu New akakuja class siku ya kwanza akaona mkorino, akakuja tena siku ya pili, siku ya tatu hakuvumilia, akauliza, kwani huyu mwanafunzi anafunga kichwa kila siku, hii kichwa yake haijawahi pona? Na si ati kwa ubaya, hakuwa anajua. Sijui kama mnafikiria venye mimi nafikiria. Mnafikiria venye mimi nafikiria? Uliza jirani yako kama nafikiria venye mimi nafikiria. Nimekaa nikafikiria kama akili ya mwanadamu ingekuwa inatumia tokens. Jaribu kufikiria. Excuse yenye walimu wangepata shule. Ungesikia Cherono anakosa shule. Alafu mwalimu anakuja kumuuliza Monday, "Cherono, why were you absent?" Nasikia tu, "Teacher, kusema kweli nilikuwa nimevaa nguo kabisa, lakini kutaka kutoka tu hivi kwa mlango, token nikaisha." Na najua tena wengine sana sana ni form 4 wakakuwa wanaomba tu saa zile tu invigilator anamwekea tu pepa hivi kwa table, token yake ishe ndio aibe mtihani. CBC muko? Ona jirani yako kama ako na tundevu kidogo ujue huyo ni wa 844. Unajua sisi CBE tumeingia senior school juzi na kumbe mambo ni tofauti senior school. Nimepata subject inaitwa physics, nikapenda sana. Wangapi wanapenda physics? Mjipigie makofi. Nikapenda physics sana. Week 2 class ya physics, mwalimu akaingia class akasema, "Now let us go to lab." Hey, desk mate Kurotich akasema, "Kwani tunaenda kupima malaria tena?" Nikamwambia wacha tuende tuone. Tukaenda lab. Kufika lab mambo ni tofauti tena. Nasikia mwalimu anasema, "Now class, rule number 1, do not touch a naked wire with your bare hands." Nikasikia tu naked. Nikajua tu vitu za huku hazina nguo. Na venye mimi ni mtoto wa pasta, siwezi shika vitu za hazina nguo. Nikaja physics. Nikaamua kwenda darasa ya CRE. Fika darasa ya CRE, watu wanabishana, wengine wanasema Yesu ni Mwafrika, wengine wanasema Yesu ni mzungu. Mpaka nikaamua kusoma Biblia ndo niwajibu. Nikasoma hapo mwanzo wanasema Jesus changes water into wine. Alafu inaenda kufika hapo mwisho ati Jesus was stoned to death. Hapo nikajua tu hakuna siku Mwafrika anaua mtu anabadilisha maji kuwa pombe. Hakuna siku. CBE iko na mambo tofauti. Sijui kama mlisikia juzi kuna situation ilikuwa inaendelea, nasikia mtu anashika miti for 72 hours, mwingine anashika for 48 hours. Nimejua hii kitu ililetwa na nini? Ni CBE tena. Juu unapata mwingine anakuambia unafanya nini? Mwingine anasema anafanya sports, mwingine anafanya art and design. Alafu sasa hao wa kushika miti ni wa STEM. Najua mnashangaa mbona shule mingi haiperform kwa drama festival. Si ati juu ya nini? Vitu wenye hawezi overcome. Last year tulikuja na solo verse. Shule yangu Kaptiang in Mixed Day and Night Secondary School. Tukakuja na solo verse. Cherono alikuwa na perform. Cherono akakuja. Wazazi, wa baba, wa mama, na ninaona Equity. Mbele yenu ni mimi. Nyuma yenu ni ukuta. Niko na solo verse, lakini sijashika yote. Hayo adjudicators mtanielewa. Hiyo siku tulijua kwamba tulitesa Cherono sana. Tangu hiyo siku Cherono alichukia drama festival sana.
Ndio maana hakutaka kuperform tena. Wanafunzi muko? Kama mwanafunzi huko jipigie makofi. Watu wa live nataka muzoom hii juu, hii nataka ifikie president. Nataka mathematics na chemistry ireleasiwe na IEBC hata kama ni internal exam. Juu ya vitu hatuwezi overcome. Juzi tumefanya mtihani, alafu kureleasiwa mwalimu anakuja na mapepa ati Derrick Kipkemboi 01, Joshua Kipchumba 02. Akaendelea hivyo. Akaendelea kufika 30 siitwi, kufika 40 siitwi. Yaani nimefurahi tu sana. Mpaka mwingine deskmate wangu ananiuliza, na kwani umeua? Kamwambia haya tuone. Kufika 70, 80. Alafu akashika pepa akasema nao hapa kuna mwenye hakuandika jina. 02 kuja hapa mbele. Tumesikizana? Thank you, that was my time.
Wapi makofi yake tafadhali? Asante sana. That is a stand-up comedy, ladies and gentlemen, from Wareng High School. Mpige makofi tena tafadhali kwa kazi yake. Next on stage from Central Region is Ngida Girls with another.